Kwenda kuwakaribisha Kagera Sugar. Mzee wangu hapa tuzungumze naye mawili matatu, tumsikie maoni yake ni yapi kuelekea mchezo wao, ambapo akitoka huu unasalia ule wa tarehe 25 dhidi ya mtani wake. Mzee, shikamoo.
Unasemaje? Hebu rudia
Baada ya mechi hii dhidi ya Kagera Sugar inabaki mechi moja dhidi ya mtani tarehe 25.
mwandishi. Leo tunahitimisha sisi ligi yetu Simba, tunahitimisha ligi ya mwaka 2024-25. Leo ndo mwisho wetu,
Usiniambie kama mechi ya tarehe 25 hamuifahamu.
hatuifahamu na hatuijui na hatutaki kuielewa hiyo mechi. Sisi mechi yetu ilikuwa tarehe 15. Tarehe 15 kwa sababu zisizoeleweka ikapelekwa tarehe 25. Hiyo tarehe 25 sisi washabiki na wanachama wa Simba hatuitambui.
Lakini Simba wenyewe hamjaweka hadharani kupitia mitandao ya kijamii.
Statement ya mwisho ya Simba ilikuwa nini? Nikuulize mwandishi.
Haya, tarehe ile kuhusu mechi ya tarehe 15 walisema hawatoshiriki mchezo mwingine nje ya tarehe hiyo ya 15.
Ehe. Kuna statement yote imetolewa nyingine zaidi ya hapo katika peji ya Simba?
Bado.
Ndio inaashiria kwamba leo tunahitimisha msimu wa 2024 na 25. Wanaotaka kupewa pointi 3 wapewe, wanaotaka kupewa ubingwa wachukue. Leo sisi ndio mwisho wetu, hatuna mchezo wote zaidi ya kumalizia wa leo.
Lakini Ahmed Ally alivyochapisha chapisho lake aliandika mechi ya mwisho tukiwa wenyeji, kwa maana kuna mechi nyingine ya mwisho mkiwa wageni.
Ametaja mwenyeji?
Chini pale nimemaliza kusoma kabisa.
Mimi sijaona kama ametaja mwenyeji. Mimi nilichoona kwamba ameposti kwamba leo tunaagana, washabiki waje leo uwanjani tuagane. Ndio statement yake ilikuwa hii.
Lakini mbona mwanzo mlikuwa mpo Bennett sana bodi ya ligi, sasa hivi kama mnaikataa hivi?
Si utopolo ndio wanaendesha hiyo nchi? Si utopolo ndio wanasikiliza wanachotaka? Utopolo masharti yao yote yamekubalika. Watu wamejiuzuru, wengine wameachia ngazi, Tarehe imesogezwa mbele kwa matakwa yao, na hao hao waliosogeza tarehe mbele wamejiuzuru. Sasa hiyo mechi tunaielewaje? Hatuielewi. Ndio maana nasema leo tunahitimisha msimu wa 2024 na 25. Tutaonana mwakani, na mwakani wasithubutu watu wanaokuja hao, wasithubutu kukubali hao nyuma mwiko kudhamini timu 8.
Wasithubutu kufanya nini?
Hiyo naliongea kabisa, sitaki hilo swala kulisikia. Na viongozi wangu nawaambia kwamba hilo swala tusikubaliane nalo. CEO Madam Zubeda, usimamie hiyo swala.
Ajaye. Mama Zubeda.
Hatutaki mambo ya kudhamini timu 8 msimu ujao sisi.
Lakini TFF ndo waliwapa ruhusa
Ndio nakwambia si madudu hayo yote yalikuwa. Ndio nakwambia sasa hatutaki. Bure tukaende kukacheze Zanzibar.
mhame na ligi.
Tuhame kabisa tuondoke. Maana mwaka huu wamechukua pointi 48 za bure kwa udhamini wa timu 8 hizo. Ndio maana mtu anashinda hapo goli 5, goli 6, akienda kimataifa hata goli moja hapati.
Anadukuliwa nje ndani.
Ndio maana anafika hafiki mwisho. Lakini sisi mwandishi, leo niseme kwamba sisi wanachama na washabiki wa Simba tuko radhi na tumeridhika na timu yetu kwamba hatua tuliofika ya fainali ya kombe la shirikisho, hatua tuliofika ya ligi kuu, tumeridhika, hatuadai chochote. Na mimi binafsi nasema kwamba nimeridhika pia, tusichukue kombe lolote mwaka huu, lakini timu yetu iko vizuri.
Msichukue kombe lolote, muondoke patupu.
Tusichukue kombe tuondoke patupu, nimeridhika, lakini timu yangu iko vizuri, na mwaka ujao inshallah, kama hayo madudu yatakuwa hamna, basi tutachukua vikombe vyote.
Na leo dhidi ya Kagera Sugar, Jean Charles Ahoua kwenda kutafuta kiatu chake.
Na narudia kwamba kombe la ligi kuu tukilikosa tuna amani kuliko kucheza tarehe 25.
Songo, rudia hapo.
Tuna amani, tuko radhi tukose ubingwa kuliko kucheza tarehe 25. Hiyo viongozi wanisikie.
Lakini inasemekana kwamba kwenye uongozi wenu kuna wengine wanataka mechi mkachezo, wengine hawataki, kama kuna mbishano fulani hivi.
Sasa hayo mambo ya ndani nisiyazungumzie. Sisi tunazungumzia msimamo wetu kama washabiki na wanachama. Hayo mambo ya ndani watajua wao. Ndio maana hawajatoa agizo lolote katika peji yao. Agizo la mwisho, statement ya mwisho inasema kwamba sisi mechi tunayoitambua ni tarehe 15. Swala limeisha.
Lakini mbona pia miongoni mwenu nyie mashabiki kuna ambao wanakinzana pia. Kuna wengine pia ukifanya nao interview kama hivi wanasema wanacheza, wengine ndio kama hivi na nyinyi mnasema hamchezi.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa asilimia ambao hatutaki kucheza mechi ni zaidi ya 80 na kutokana na swala lilivyokaa. Unajua mwandishi, leo serikali haina mamlaka ya kuingilia mpira. Hiyo kitu kiko wazi. Leo wakati waziri wa michezo alivyowaita timu mbili hizi Yanga na Utopolo, hao hao Utopolo hawakukubaliana na swala la kukaa na waziri na kuelewana, hawakutumia busara. Sasa sisi hizi busara hatutaki tena. Sisi hatutaki busara tena, tumechoka na hizi busara. Sasa hivi kanuni ifate mkondo wake.
Mwende, lakini kanuni zinaitaka Simba icheze mpira ili kuweza kukuza ligi yetu na maendeleo ya mpira kwa ujumla. Wewe huoni kwamba unakinzana na kile ambacho kila klabu ilianzishwa kwa ajili ya kukifanya?
Sasa mwandishi, klabu ilianzishwa yote na kubali unayosema, lakini zipo kanuni. Kwa mfano nikupe, tarehe 8 mechi iliahirishwa Machi, sawa, zilikuwa na sababu kwamba wane mechi imeahirishwa kwa sababu ya hizo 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 na hizo, nani, kulikuwa na sheria rushwa na nini, uvunjifu wa amani na nini, sawa. Je, tarehe 15 kulikuwa na sababu gani? Hiyo tunataka tujue, hatujapewa sababu kwamba mechi imepelekwa tarehe 25 kwa sababu zipi?
Lakini afisa habari wa bodi ya ligi ameshaweka wazi kwamba sababu zitatolewa muda utakapofika.
Basi watu ndo tutacheza, labda tuzijue hizo sababu. Hatuwezi kucheza bila sababu hazijatolewa. Si Yanga walitaka wao, Utopolo walitaka hivyo hivyo kwamba tarehe 8 walivyolalamika kwamba kwa nini mechi iliahirishwa, walitaka sababu, ndio maana wakagoma kucheza game ya tarehe 15.
15.
Basi sisi hivyo hivyo tunataka sababu.
Mwenyekiti ameshaweka wazi kwamba Simba ni klabu ya mpira.
Sawa, basi mwenyekiti aende akacheze.
Yeye Simba anatoa,
Nasema hivi, narudia, mwenyekiti Mangungu aende akacheze.
Lakini kama mnakinzana naye hivi,
Sisi tuko tunasimama kwenye kanuni na tunasimama. Unajua mwandishi, leo Utopolo hao hawezi katuendesha bwana. Wao nani katika nchi hii? Wao nani katika nchi hii? Sisi tuna status zetu, sisi ndio wakubwa. Kwa hiyo naomba hata serikali isiingilie swala hilo, naomba sana.
lakini Mangungu ndo kashasema hivyo sasa.
Mangungu hajasema atacheza, amesema atacheza, hajasema hivyo.
amesema kwamba mamlaka ilipanga tarehe ya kwanza, tarehe ya pili, tarehe 15, tarehe 25. Kazi ya wao kama klabu ya mpira ni kuitii mamlaka kile ambacho inachosema. Je, ikitokea wameamua kupeleka timu uwanjani Simba tarehe
Basi akacheze Mangungu, nimesema anisikie, akacheze Mangungu.
timu imepelekwa uwanjani kama mwana Simba,
Basi aende asimamie hiyo timu.
limeuma sana hili
Hatutaki kucheza tarehe 25. Msimamo wetu ni huu, hatutaki kucheza.
mpira,
Hatuwezi kuwa wanyonge kila wakati. Tushakuwa wanyonge sana.
wanaonea sana.
Imefika hatua tunasema basi tosha.
Hebu wape neno kwanza viongozi wakusikia vizuri,
Wasipeleke timu, ndo neno langu, wasipeleke timu tarehe 25.
na wana Simba ambao wanatamani kuiona timu yao ikicheza, unawaambia nini?
Basi wanaotamani kwenda kuangalia wakaende, waende. Waende.
Wewe hautoenda.
Mimi siendi. Yaani hutaniona tarehe 25. Mimi mechi zote si unanionaga?
Kila siku na leo nakuona.
Kila mechi nipo.
Ndio.
Lakini tarehe 25 hutaniona. Kwa hatuitambui hiyo mechi sisi.
Wamekukwaza sana.
Lakini kwenye makubaliano pia viongozi wenu walionekana pale.
Sasa mwandishi, leo mimi nawe tumepiga picha hivi, tunaposti bana picha yetu. Kwani kuna nini sasa kama tumepost? Tulichoongea nini wengine wanakijua?
Sasa baada ya pale Peter Mangungu
Nijibu kwanza, nijibu. Wewe usikimbilie yeah. Tulichopiga picha mimi na wewe au wengine wanakijua?
hawakijui.
Sasa
Sasa baada ya pale mzee wangu ndio bodi ya ligi wakaja wakaposti ratiba nyingine ya mchezo, watu waka connect dots.
ndio hiyo tunasema, ndio hao ambao kila wakati tarehe 8 mara 15 ambazo hazina sababu, sasa 25. Ndio hiyo tunaongea,
Kwa kifupi sasa hivi viongozi wenu wanawachanganya.
sio wanatuchanganya. Sikiliza, je, wameposti chochote viongozi wetu katika peji? Na unarudia hiyo hiyo tena kwako, hamna posti yoyote.
Basi naomba
Kwa hiyo msimamo ni ule ule.
sawa. Wakati Simba akitoa taarifa kuhusiana na mchezo dhidi ya Kagera Sugar, anasema kwamba mchezo wetu wa mwisho tukiwa wenyeji, kwa maana hapa huoni kwamba ni mtego, kwa maana kuna mchezo mwingine wakiwa wageni.
Nilikuuliza hivyo mwanzo kanikatalia.
Mimi ndio hiyo narudia, mwenyeji sijaona mimi hiyo. Mimi nachojua kasema leo tunaagana.
Au tuchukue simu tukuonyeshe.
Ewa.
Leo tunaagana.
Mzee wetu Matizi pia posti ya leo anasema siku ya kumaliza kazi tukiwa mwenyeji.
Lakini hata akisema mwenyeji ni sawa, kwani kuna nini?
Maana yake kwamba kama leo mkiwa wenyeji, kuna mwingine mtaagana mkiwa wageni.
Je, alisema kwamba tutakutana timu ya nani baadaye hapo, baadaye mwenyeji ya leo sawa. Lakini aliongea kitu kama hicho kwamba labda kuna mechi tumebakiwa na nyingine
Tuna
Mchezo wa mwisho
moja.
tafsiri hapo.
tukiwa wenyeji.
Hiyo unatafsiri wewe, lakini yeye hajaongea.
Mzee, mechi ipo tarehe 25.
Yeye unajua ile ni fumbo ile. Ile ni fumbo. Ile ni fumbo kwamba leo tunaagana.
Fumbo.
Sasa usichukulie neno hiyo moja kwamba mechi ya nyumbani. Hilo swala alipo.
Watu hawagani mechi ya ugenini, lakini watu hawagani uwanja wa ugenini.
Wewe sikuagana.
Uwanja wa ugenini watu hawagani. Kwa maana hiyo ipo mechi ya ugenini, lakini leo mtaagana nyumbani.
Hapana, alisema kwamba kuna mechi imebakia moja. Hebu naomba unijibu.
Mchezo wetu wa mwisho ugenini, na hata Matola mwalimu msaidizi wakati yuko kwenye kikao na waandishi wa mkutano na waandishi wa habari alisema tumebakisha mechi tatu, mechi za ubingwa. Anataka na Simba waje wasapoti Simba kama ambavyo wamekuwa wakifanya.
Hatuijui hiyo mechi, hata Matola anamwambia hatuijui. Sisi washabiki na wanachama hatuijui.
Shukrani sana.
Haya bwana.